Makundi manane ya kina mama katika eneo la Kirima, kaunti ya Laikipia, yameitaka serikali ya kaunti hiyo kufanyia ukarabati viwanja vya michezo katika eneo hilo ili wapate fursa ya kushiriki ipasavyo katika michezo. Makundi hayo yananuia kutumia michezo kama nyenzo ya kukomesha ukabila, kuboresha afya ya kimwili na vilevile kiakili, kando na kukabiliana na shida zinazotokana na ukosefu wa lishe bora.
Kwenye mkutano ulioandaliwa katika mtaa wa Olmoran, makundi hayo yalikubaliana kutenga siku moja kwa wiki ili wakutane na kuzungumzia masuala yanayoathiri wasichana, yakiwemo dhuluma za kijinsia na mimba za mapema miongoni mwa masuala mengine.
Football imekuwa game poa kwa hasa kwa vijana, wasichana na pia kwa community, sababu wakati wanacheza tunaweza kucreate amani kwa kila tribes.
Makundi hayo yalibaini kwamba kupitia michezo watajifunza mengi kuhusu mbinu za kusuluhisha migogoro, jambo linaloathiri shughuli zao za kila siku.
Tunaweza kuongea pamoja kuhusiana pengine na maendeleo, na pengine sisi wamama, mtu huwa ana face pengine challenges akiwa kwake, lakini wakati umekutana na mama mwingine pengine wa jamii tofauti, mnaweza kuongea pamoja, mnaongea pamoja na mnachea, na wakati huo ni njia moja ya kurelease ile stress yenye uko naye.
Kupitia ile hali ambayo ilitokea ya ukosefu wa usalama, tukawa tumesimama kwa muda, lakini saa hii tunamshukuru Mungu kwa sababu mambo yamerudi normal, na kwa hivyo tunatarajia kurudia mazoezi tena.
Ningewaomba tu watu join, tuwe tunacheza, hata tunaenda bari, hata inter counties, tuwe tunatembelea kaunti zingine.
Wametoa mwito kwa serikali kuwasaidia kupata vifaa vya kuchezea na mipira ili kuboresha mazoezi yao. Nora Mwangi, Darubini Wikendi.